Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salamu kutoka meza kuu. Kwanza tutamkaribisha imamu wa Masjid Itifaq Sheikh Rashid Chimbwanda aweze kutoa salamu zake kwa ufupi. Sheikh Rashid Chimbwanda, nakukaribisha uweze.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hadhirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watukufu wa Islam, wapenzi wa Qur'an, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa salamu fupi. Kama mwenyeji nitumie fursa hii pia kuwakaribisha, karibuni sana katika viwanja vya Masjid Itifaq iliyopo Yombo Vituka kwa Limboa. Leo tumedhihirishwa na kuona ule utukufu wa Qur'ani na jambo linalofanywa na taasisi hii ya Ashabul Kahfi ni jambo adhimu, na ndio maana kiongozi wetu mkuu pale, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Zailai wa Mkoyogole, yeye hakuwa nyuma katika hili na kasimama kidete kuhakikisha ili jambo tunalisimamia na linakwenda katika level inayotakiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anatuambia, adibu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu mambo makuu matatu. Wafundisheni mpaka waleleke na wazoee, wakuwe kwenye mazingira hayo. Jambo la kwanza akasema, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraati alquran. Kwanza wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu, lakini pia wafundisheni watoto wenu kuwapenda ahli baiti wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu na ni la mwisho ambalo ndio hasa limetukusanya hapa, wa qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kuijua Qur'ani. Katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu, yeye akafika kusema mbele, fa inna hamalata alqur'ani fi dhillillah yawma la dhilla illa dhilluh ma anbiyaihi wa asfiyaihi, kwani wale walioibeba Qur'ani ndani ya vichwa vyao watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa pamoja na mitume, pamoja na wale waja wake wema. Nitoe wito kwa wazazi wote wa maeneo haya, hakuna fursa ya kumwacha mtoto apite kurandaranda mtaani. Tuitumie fursa hii kuwapeleka vijana wetu kwenye vituo vinavyolea watoto kwenye maadili yaliyokuwa mema, kama wanavyofanya hawa ndugu zetu wa Ashabil Kahfi. Wanawahifadhisha Qur'an, wanahakikisha wanawamezesha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo itakuwa tumetekeleza wajibu wetu, tumetekeleza agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
حسبك. إن في السماوات
وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.